Ikumbuke kuwa mara ya mwisho tulizungumza na Kavumba kupitia Global TV Online kuhusiana na yeye kufananishwa na mchezaji Mgana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Bernard Morrison. Leo hapa amekuja mwenyewe, ameshafanya juhudi zake mwenyewe binafsi mpaka kukutana na Bernard Morrison. Je, ameongea nini na Bernard Morrison au alifanya nini alivyokutana na Bernard Morrison au alikutana naye katika mazingira gani? Kavumba mwenyewe huyu hapa atatuelezea mwenyewe nia yake ilivyokuwa kukutana na Bernard Morrison. Kavumba, mambo?
Mambo safi tu, habari za kazi?
Safi za tangu siku ile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa sana.
Unaweza ukatuambia mwenyewe juhudi zako ulizofanya mpaka kukutana na Bernard Morrison? Mara ya mwisho tumezungumza na wewe ukasema nia yako ni kukutana na Bernard Morrison, kupiga naye labda picha au kumwambia neno lolote lile. Ehe, tuambie likuwaje mpaka ukakutana naye.
Ya, ni kweli baada ya kufanya interview hapa nilichukua ile link nikawa natupia rafiki zangu. Umeona? Bahati nzuri kuna mtu mmoja yuko Bunju, rafiki yangu anaitwa Yahaya. Akawa ameiona ile link akaniambia, bwana, kwa nini usifanye urahisi wa kuja Bunju? Uwezekano wa kuonana naye pale uwanjani utakumita kufanyia mpango na utaweza kuonana naye. Kwa kweli ilikuwa siku ya Alhamisi, nikaondoka nikawa nimeenda pale. Ndio siku ambao walikuwa wanacheza Dodoma. Umeona, walikuwa wanacheza Dodoma. Kwa hiyo nikalala pale Alhamisi ile, Ijumaa nikawa nimeelekea uwanjani. Kwa bahati mbaya nilipofika pale kuna baadhi ya wachezaji hawakufika siku hiyo. Na Morrison akiwemo hakufika siku hiyo. Walikuwepo wengine, alikuwepo kama Mkude Simba na wengine walikuwepo, ila wengine hawakuwepo. Unaona. Kwa hiyo akaniambia labda kesho Jumamosi atakuwepo kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi ya Azam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kweli sikuondoka siku hiyo tena, nikalala pale pale Bunju tena. Asubuhi mida saa 2 nikawa nimekaa pale Bunju B stand pale kidogo, basi la Simba likawa limepita. Kwa lilivyopita nikawa nimechukua bodaboda nikawa nimeelekea Bunju kule mazoezini. Fika pale nikakuta nafanya mazoezi, ule muda mimi niko nje ya nyavu. Ila wakati nimetokeza tu hivi, kiongozi mmoja, kuna mzee mmoja kiongozi pale wa Simba, sikumfahamu ni nani, umeona, akaniambia, akawaambia wenzake pale, huyu jamaa mbona kafanana sana na Morrison, akaniambia njoo. Nikazunguka nikaenda pale getini nikawa nimeingia, akanikalisha pale. Nimekaa muda, wakamaliza mazoezi. Muda sasa wanajiandaa kupanda kwenye basi waondoke. Ndipo akamuita Bernard. Wachezaji wale wakawa wamegeuka wakati amenisimamisha pale. Wote wakaanza your brother, your brother, your brother, wanaongea Kiingereza pale ya. Kweli akawa amekuja Bernard. Sasa bahati nzuri au mbaya, muda huo ndo baadhi ya wachezaji walikuwa wameshaanza kuingia kwenye basi kwa ajili ya kuondoka. Umeona, dereva akawa anapiga honi pale. Ndo akana basi kiongozi akasema piga naye picha, baada ya mechi ya Azam tutafanya mpango utaweza kuona naye baada ya mechi. Kweli baada ya kumaliza pale, mmoja akaniambia njoo, shika F6 hii hapa, hii F1 una kadi kwanza ya kuingilia uwanjani? Nikamwambia hapana sina. Hii F nani F1 utachukua kadi, F5 utachukua tiketi, njoo uwanjani. Umeona, ila hakikisha unamuona jinsi alivyo kichwani ndivyo anavyo unatakiwa uwe. Kweli Jumapili nikawa nimeenda mpaka uwanjani, nikawa nimechukua kadi pale, nikachukua tiketi, nikawa nimeingia uwanjani kupitia nguvu ya yule kiongozi mmoja. Bahati nzuri au mbaya wakawa wametoka draw na Azam. Umeona, kwa hiyo wachezaji, mashabiki wakawa na situation ya kuwa wanawazonga wachezaji pale, kwa walivyoondoka hawakuondoka katika hali nzuri. Kwa wakaamua kuingia pale haraka haraka, wakawa wamefanyaje? Wakawa wameondoka wachezaji. Kwa baada ya hapo nikawa nimem-DM nani Haji Manara kwenye akaunti yake ya Facebook. Umeona, akanicheki akaniambia nimeshapata taarifa yako, tutaifanyia kazi. Ila mpaka tutoke wapi? Tutoke Kongo kwa ajili ya ile mechi, alafu then tutajua namna gani ya kuweza kuja useme unacho feel wewe kwa kuonana na Bernard Morrison, au utaongea nini kwa Bernard Morrison. Nikasema sawa. Kutoka hapo ndo ilikuwa hivyo na Bernard Morrison.
Siku ambayo umekutana naye mazoezini, haukubahatika kumwambia kitu chochote labda?
Sikio sikubahatika kuongea naye chochote kwa sababu wakati nimepewa nafasi ya kupiga naye selfie picha, dereva akawa amepiga honi pale kwa sababu tulikuwa karibu na basi, ndiye basi lao lile. Kapiga honi pale, wachezaji wakaanza kukimbia kuingia kwenye gari. Kwa hatukupata muda pale, ndio jamaa akaniambia basi baada ya mechi, yule kiongozi mmoja, baada ya mechi ya kesho na Azam utapata time, utaweza kuzungumza chochote kile.
Lakini umeonaje mapokezi ya Bernard Morrison yani kwako, labda ulivyomuona mkapiga naye picha, ni mtu aina gani?
Kiukweli wengi wanamzungumzia kwamba Bernard ni mtu mwenye dharau, hana nidhamu, hasa upande wa pili Yanga. Lakini Bernard ni mkarimu. Ila Bernard anapenda vituko, kwa sababu nimekaa pale toka ile saa 2 mpaka saa 6 wanaondoka. Naona kabisa hata situation ya mazoezi na jinsi ambavyo nilivyoenda, alivyoitwa na alivyokubali kupiga picha, kiukweli hakuweza kusita wala kuonesha hali fulani ya kukataa kile kitu.
Umeona alifurahi, alitabasamu pale. Yani ni mtu ambaye anaonekana situation yake kwamba huyu mtu amekubali hichi kitu. Umeona kwa hakuwa na jambo lolote ambalo kwamba labda angekataa. Bernard ni mtu mzuri sana. Yani nilivyomuona tu pale fresh, nasubiria kupata nafasi ya kumeet naye face to face ambapo hana issue yoyote labda ya mpira au kitu kingine, ametulia na mimi nimetulia.
Sasa unawaambiaje wale ambao wanasema kwamba Bernard Morrison ni mtu ambaye anadharau?
Hapana, hana dharau. Unajua binadamu sisi hatumeumbiwa kusema. Haujasema, mtu hajaongea na wewe ila unamsema. Watu wanamsema Bernard Morrison tofauti. Bernard yuko tofauti. Na pia nitakapopata nafasi ya kumeet naye ndo nitamjua zaidi. Ila pale mara ya kwanza tu amefanya mazoezi amechoka, lakini akaambiwa bwana kuna mtu huyu hapa, piga naye picha. Hakusita na wala hakukataa. Alionyesha moyo na pale akakubali, tukapiga picha tukamaliza, basi akapanda kwenye basi akawa ameondoka.
Bernard Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wameungana na kikosi cha Simba kuelekea Kongo, wanatarajia kucheza na AS Vita Ijumaa. Wewe unadhani Bernard Morrison anaweza akaisaidia kikosi chake cha Simba kuweza kupata ushindi ugenini?
Yeah, inawezekana kwa sababu Morrison kipaji chake ni mpira. Tunamuona tu hata wakati yuko vilabu vingine kabla hajaingia Simba, tunaona kabisa kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, lakini alivyoingia klabu ya Simba kuna watu wamekutana nao, wana uwezo wa kuweza kwenda nao pamoja. Hata ukiangalia kwenye mechi ya Al Ahly waliocheza pale nani Benjamin Mkapa, umeona jinsi gani alivyotoa ushindi kwa timu yake ya Simba. Hata tulivyokuwa Dodoma siku ya Alhamisi wamecheza pale, yeye ndo aliotoa ubingwa. Umeona goli la mwisho kalifunga yeye. Ni goli ambalo ni zuri la kiufundi. Kwa hiyo tunaamini kesho atafanya vitu vizuri sana. Yeah.
Mara ya mwisho uliniambia umefunga safari kutoka Sumbawanga hadi hapa jijini Dar es Salaam. Unatarajia labda kuondoka lini au ndo umeshafika, yani umeshatia hapa makazi labda, au mpaka uonane na Morrison ukipata kitu cha kuongea naye ndo utaanza safari ya kurudi Sumbawanga?
Yeah, mimi mpaka nipate nafasi ya kuonana naye Morrison, kwa sababu kiukweli dadangu nikwambie kitu, Sumbawanga sina amani. Na sio Sumbawanga, hata hapa Dar es Salaam, hata kama tumetoke hapa tupande tu gari lolote, kila mmoja Morrison, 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 Morrison. Mabodaboda, ni sehemu za bodaboda, bajaji, nikiingia kwenye gari haisi, kila mtu Morrison, Morrison, Morrison. Na hata nilivyoingia pale uwanjani siku ile wameniomba picha watu wengi sana. Umeona watu wengi sababu tupige picha, tupige picha. Kwa hichi kitu kinanifanya kwamba kwa nini nisimwambie kile ambacho nafanya mimi, ili mwisho wa siku kupitia hilo jina linalotembea upande wangu, kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni picha. Lakini picha nilivyoweka kwenye mitandao yangu ya kijamii na watu wengine akasema hapana, usiwe mtu ambaye unasemwa sana Morrison. Hebu jaribu kuangalia namna gani Morrison anaweza akakutengezea kali unaofanya wewe ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo target yangu nionane na Morrison. Nikishaonana naye basi nimueleze kitu ninachokifanya mimi. Mimi nafanya maigizo, yeye ni mcheza mpira. Yeah. Yeye ni mcheza mpira. Lakini basi hebu nitumie njia yake yeye ili niweze na mimi kufanikisha kile ambacho nachohitaji kufanikiwa. Kwa sababu nakuwa ni mtu ambaye nasemwa sana. Ni vizuri, sio vibaya, ni vizuri, lakini najiona aibu kwamba nasemwa na mtu ambaye ni mkubwa alafu mimi ni mdogo. Umeona hicho kitu? Kwa at least basi kupitia yeye nitoke sehemu moja kwenda nyingine, hata kama sitafanikisha malengo makubwa, basi kupitia at least niwe katika level fulani kupitia jina lake yeye.
Chochote cha kuambia Watanzania na mashabiki wa Simba? Mara ya kwanza ulishaniambia unashabikia Simba.
Ya, mimi ni Simba. Ya, ni Simba sana tu, naipenda Simba na ni mshabiki sana wa Simba. Ya.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Simba labda kuelekea katika mechi yao dhidi ya AS Vita au Watanzania ambao wanakuangalia kwa muda huu?
Watanzania na mashabiki wa Simba na vilabu vingine vyote Tanzania, hebu tuungane kwa pamoja, dua yetu iwe moja ili kuiombea Simba kesho iweze kutoa ubingwa kwa AS Vita, kwa sababu tunaamini Simba itatuwakilisha vizuri na wachezaji walioko mle wako vizuri, wote wamefika salama. Siku ya jana wamefika salama, hakuna majeruhi hata mmoja, na walifanya mazoezi katika uwanja ambao wanatarajia kucheza kesho. Kwa hiyo dua yetu iwe moja, mashabiki wote wa Simba. Yeah.
Tofauti na Bernard Morrison, kuna mchezaji mwingine ambaye yuko katika klabu ya Simba unamkubali?
Yeah, Mkude Simba na mkubali sana. Na pia ndugu yangu ambaye kwa bahati mbaya alikosa penalty siku ya Azam, niliumia kiukweli, nampenda sana yule mshikaji. Ya Chama nampenda sana. Kwa hiyo hivyo napenda sana pia na goalkeeper namba 1 Tanzania Aishi Manula namkubali sana. Lakini msemaji mkuu wa Simba ndugu yangu Haji Manara mzee wa Kwakera, yani namkubali sana yule, namkubali sana, nawapenda sana Simba.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Kavumba amewatakia heri katika mchezo wa Simba wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya AS Vita huko Kongo, kuwatakia ushindi wapate na warudi hapa nchini Tanzania wakiwa na ushindi huo wakisubiri mchezo wao wa marudiano. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!